Kazi, tupige magoti, tuanze maombi, tutafika kilele,
99.9 Ruben FM. Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 3 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Rais Uhuru Kenyatta amewataka maafisa wote wa umma wanaoshiriki biashara tofauti mbali na utumishi wa umma kukoma mara moja. Aidha, rais amemtaka mwanasheria mkuu Paul Kihara Kariuki kuwasilisha mswada bungeni wa mgongano wa maslahi bungeni ujadiliwe na uidhinishwe ili kuwa na sheria ya kuzima hulka hiyo. Matamshi ya rais yanajiri baada ya mapema wiki hii mawakili wawili ambao pia ni maseneta na viongozi katika bunge hilo kumwakilisha gavana Nairobi Mike Mbuvi Sonko katika mahakama alikokuwa ameshtakiwa kwa tuhuma za ufisadi.
Fair? Is it right for legislators who have control over funds and exercise oversight over the judiciary to appear in courts as counsel? Is it fair on the judicial officer hearing the case or other parties that one party in the case is represented by persons who can literally change the law applicable to the dispute, control the career progression of the judge or magistrate, or are able to speak with the voice of an entire arm of government? States and public officers are not above the law. Our constitutional order is a jealous one. It demands that state and public officers serve no other master but it. A teacher in the public service cannot have one foot in the classroom and the other in parliament. One cannot serve as a legislator at the national or county level while at the same time practicing law, whether or not for gain. In the same way, judges and magistrates cease completely any legal practice while in office. Similarly, doctors, engineers, accountants, and other professionals who take up state or public office should give up private practice and devote their full-time energies and focus on public duties.
Tukisalia na hotuba hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba rais ameagiza Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Kukusanya Ushuru nchini KRA kubadilisha mfumo wa kutoza ushuru biashara ndogo na za wastani ili kupunguza ushuru wanaotozwa. Aidha, rais ameagiza kubadilishwa kwa mfumo wa kutoza ushuru wa ajiri utakaowezesha kujumuishwa kwa makato ya mishahara.
Directed that the National Treasury and the Kenya Revenue Authority review our tax structures, especially in relation to our small and medium businesses, so as to reduce the tax burden while fostering tax compliance. Further, as a way of reducing the compliance burden on employers, all employer contributions and deductions of NSSF, NHIF, PAYE, and NITA shall be made through a unified payroll return submitted to the Kenya Revenue Authority.
Unategea Ruben.
Idara ya mahakama haikuwakilishwa katika sherehe za Jamhuri ya jana katika uwanja wa Nyayo. Jaji Mkuu David Maraga, ambaye hutarajiwa kwa hafla kama hiyo ya Jamhuri, hakuwepo japo alikuwa amealikwa. Pengo hilo la idara hiyo muhimu likizua maswali kuhusu mvutano uliopo kati ya idara ya mahakama na serikali. Kumbuka wiki chache zilizopita Maraga alikuwa ametishia kuanza kuchagua ni hafla zipi za kiserikali atakuwa anahudhuria, na ni kama huenda tayari ameanza kutekeleza tishio lake.
The CJ was allowed to walk to the dais through a sidewalk, and the MC did not acknowledge his arrival, but he did it to other people. You read recently attempts to withdraw police traffic clearance for the CJ, but that clearance was given to very junior government officers. I have decided that unless I'm treated with the dignity due to my office, I will choose which of those state functions I will have. We are tired of being the punching bag all the time. The judiciary is not interested and does not interfere with the affairs of other arms of government. Why are they interested and interfering with our affairs? You want me to tell you why?
They want to control the judiciary. They want to make the judiciary a puppet. We can't do that.
Unasikiza Ruben.
Kamishna wa kaunti ya Embu Abdullahi Galgalo amewakaripia maafisa utawala kuhusu kukithiri kwa matumizi ya pombe katika kaunti hiyo na kujengwa kwa vilabu vya starehe bila kufuatia sheria kikamilifu. Galgalo aliyekuwa akizungumza katika maadhimisho ya Jamhuri katika uwanja wa Runyenjes amewataka maafisa hao kuwajibika ama kuwajibikia jukumu lao la kupambana na pombe haramu. Matamshi ya kamishna huyo yanajiri baada ya makundi ya kina mama kuandamana katika eneo bunge la Runyenjes mapema mwaka huu kulalamikia kutamaushwa na waume zao waliokumbatia ulevi. Galgalo ametoa makataa ya wiki 2 kufungwa kwa maeneo ya burudani yasiyo na leseni ya kuhudumu.
Galgalo to come and do your work. You want that? Mumeshindwa na kazi? Ndugu yangu, mumeshindwa na kazi. Kama iko baa karibu na misikiti na kanisa, sema. Kama iko baa karibu na wananchi kwa mijiji vyao, hatutaki hizo mabasi. Sisi tumekubaliana na ndugu yangu kitambo sana. So you want us to come and work for you after giving you all that authority?
Kama mimi sina bwana na nauliza nitaenda kuangalia kwa pombe ama nitaangalia wapi? Juu hakuna mtu anaweza tunaweza ongea na yeye kama mambo ya kuoana.
Wameshindwa na mpaka kutereva gari ya usiku. Wale walioa hawana wanaume. Pale kutereva gari hawezi tereveka. Saa hii vijana wamekonda, wamekaa hivi.
Hiyo baa mmefunga ama bado? Kama kuna ingine bado kwa hiyo kijiji, I want to give you only 2 weeks. Iwe imefungwa na wameuza hivi vitu wameenda zao. Jameni, what I am doing is good for your people. I will go away one day, you will remain here. Mtusaidie kutengeneza Embu. Watoto waachwe wasome kwa sababu Uhuru anataka watoto wasome bila kuenda nyumbani. Sawa sawa, na wanalipiwa fees na serikali ama sio?
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM.
Tukiachana na hayo msikilizaji, ni kwamba watu 7 wamefariki na wengine 60 kujeruhiwa kufuatia ajali ya mabasi mawili ya Modern Coaster yaliyogongana eneo la Kiongwani katika kaunti ya Makueni katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. NTSA tayari imewapokonya leseni ya kuhudumu kampuni hiyo ya mabasi kufuatia misururu ya ajali. Kamanda wa polisi kaunti ya Makueni Joseph Ole Napaiana amesema basi moja lilikuwa linaelekea Mombasa kutoka Malaba na la pili lilikuwa linatoka Mombasa kuelekea Nairobi, huku basi la kutoka Mombasa likiwa katika upande usio wake. Watu 5 walifariki papo hapo huku wengine wawili wakifariki wakiwa hospitalini. Madereva wa mabasi hayo yote mawili ni miongoni mwa waliofariki.
Kuelekea Mombasa. Kufika hapa, basi yenye ilitoka Mombasa ikaovertake kuja lane yetu na ilikuwa inakuja kwa kasi.
We received 15 patients. Most of them suffered from soft tissue injuries mostly, and we had one patient who had severe injuries.
They brought me to the hospital over here, and that's when I found out my son was with me too. So we can't find my mother because my mother was seated in seat 3.
Turejeshewe pesa zetu mara moja, twende zetu, maana si mimi peke yangu, tuko wengi.
99.9.
Kutoka kaunti ya Makueni, msikilizaji, tufike katika kaunti ya Mombasa ambapo matapeli wa mashamba katika kaunti hiyo wameonywa na serikali dhidi ya kutumia njia ya udanganyifu kunyakua ardhi za watu. Kamishna wa kaunti hiyo Gilbert Kitiyo alipokuwa akihutubia wananchi katika uwanja wa Tononoka jijini Mombasa, ametaka idara ya mahakama kushirikiana na vyombo vya usalama ili kuangazia suala hilo la unyakuzi wa mashamba. Kitiyo amesema kwamba kuna kundi la mabwenyenye wanaoshirikiana na baadhi ya maafisa katika mahakama kutekeleza uhalifu huo. Hayo yakijiri, viongozi kule katika kaunti ya Taita Taveta waliwataka wananchi kuisoma ripoti ya BBI ili kuielewa kabla ya kufanya uamuzi wao. Swala la usalama pia lilizungumziwa katika kaunti ya Lamu baada ya chifu na naibu wake eneo la Lamu Mashariki kuuawa na watu wasiojulikana.
Ya mashamba wanavamia shamba ya mtu, wanajipanga, wanaenda kotini, wanapata oda ya kuzuia mwenyewe asikanyage kwa shamba. Hiyo tumegundua na tutaivunja hiyo. Judiciary ni serikali, si ni kweli? Tutaongea na hawa.
Twawaomba, kabla hujachukua maoni ya mwingine, tafadhali soma ripoti, zungumza na wenzako, ona what is your interest.
So kila mmoja wetu, wewe ni shirika la kijamii, wewe ni kiongozi wa kidini, wewe ni kiongozi wa siasa, wewe ni kiongozi katika, kila mmoja ni kiongozi, tafadhali give us that.
Kwenye habari.
Kutoka eneo hilo la pwani moja kwa moja, msikilizaji, tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanamke mmoja kaunti hiyo anazuiliwa na polisi kwa madai ya kumdunga kisu hadi kumuua mumewe. Mercy Wairimu aliwashangaza wakazi wa Pipeline Ghorofa baada ya kumdunga Kevin Wanjohi kifuani. Kulingana na majirani, ndoa kati ya wawili imekuwa na migogoro ya mara kwa mara na changamoto si haba. Majirani hao wanasema mgogoro ulianza mapema asubuhi hiyo jana baina yao na marehemu alidungwa kisu baada ya kuzozana kwa dakika chache. Wanandoa wanashauriwa na wazee wa nyumba kumi kutafuta ushauri kwao ili kusuluhisha migogoro ya kinyumbani na kuzuia maafa kama hayo. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya kaunti ya Nakuru huku mshukiwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani pindi tu uchunguzi utakapokamilika.
Akiambia Kevin ambuyie switi. Kevin akamwambia mimi sina pesa, masiwe tu twe, na wakatoka tu vizuri kama wanacheka. Ndio wakafika hapo kwa mlango akaanza ni kama wanataka kuargue. Masi akakimbia akajifungia na ndani. Kevin sasa anajaribu kufungua mlango. Ndio Kevin akamshinda nguvu. Masi akaingia akakimbia akaenda akajifungia kwa bedroom. Kufika kwa bedroom tena Kevin akasukuma mlango. I guess Masi akaona Kevin amemshinda nguvu. Akakuja jikoni akachukua kisu na akamdunga.
Wakati nini tuliingia hapa tulikuwa tunatafuta nini gari lakini nini kumwangalia alikuwa amekwisha.
Hawa vijana wamekuwa wakizozana wakati mwingi, walikuwa wakinywa pombe pamoja ama mmoja akinywa pombe wanakuja wanazozana. Kwa hivyo labda ilitokea kwa hiyo mizozano yao ya kila siku.
Wazee wamekuwa baraka kwetu wa kijiji, na tumeona kama ni kuokoa wangekuwa wameokoa, lakini wamezuilia kisanga kingine juu kungetokea maafa ingine.
Mambo ya kusosana katika nyumba, wajaribu kukuja kwetu sisi wazazi ama sisi ambayo tumeshauriwa kama wazee wa nyumba kumi, ili tujaribu kuwaongelesha na kuwaleta karibu.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM.
Ni habari za kusikitisha sana kwamba peremende ya shilingi 5 ama shilingi 10 inaweza fanya mtu akapoteza uhai wake. Haya, tutamatishe na katika kaunti ya Isiolo ambapo kufuatia mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa humu nchini, wakazi wa kaunti hiyo katika wadi ya Bureti wanazidi kutaabika zaidi kufuatia mito ya Ewaso Nyiro na Isiolo kufurika na kulemaza shughuli mbalimbali eneo hilo ikiwemo shughuli za watalii waliozuru eneo hilo na kulazimika kurejea makwao. Wakazi wamedokeza kuwa viongozi wa kisiasa wamekuwa wakitoa ahadi za kutengeneza daraja hilo, jambo ambalo limesalia kuwa msemo kwao, kwani hadi sasa hakuna chochote kilichofanyika.
Kwa muda mrefu, serikali yoyote ambayo wanaingia wanatuahidi tu, wanasema kwamba watatengeneza. Kila kiongozi ya siasa akikuja kuomba kura kwa wananchi anakuja kwa sababu ya hii daraja.
Nyumba imeingia maji kila nyumba area Ngarama tunasikia nyumba inajaa maji. Hata hiyo hewa inaendelea kuleta pressure katikati ya watu. Mzee anakohoa, mtoto anakohoa, mwanamke anakohoa.
Saa hizi hakuna huduma yoyote inasaidia upande huu. Kwa mfano wakati huu sasa, hata mtu akigonjeka hakuna vile anaweza fikisha hospitalini wakati huu ambayo tunaona hii mvua inakuwa namna hii. Pia hii daraja ndiyo tegemeo ya watu wote.
Unategea.
Dakika ni 13 msikilizaji, baada ya saa 3 asubuhi, na kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM. Jina langu ni Moruri Denson. Tukutane saa 4 kamili kwenye muktasari wa Ruben FM. Kwaheri kwa sasa. Thank you guys for watching. Tukutane saa 7.